Baada ya Ibraah kuachia ngoma, msanii Harmonize amekuja na jambo lake hapa. Tunafahamu kulikuwa na ukimya wa muda mrefu sana kwa upande wa Ibraah bila kuachia ngoma yoyote au video yoyote. Sasa amekuja kuachia, na hii nadhani inaweza ikawa imepita kama miezi 6 hivi tangu awe kimya. Sasa msanii Harmonize bwana amekuja kuzungumza, lakini kulikuwa kuna sintofahamu, maswali mengi kwa Ibraah ikiwa huenda ana plani za kutaka kutoka lebo ya Konde. Sasa huenda hizo fununu hazipo kwa kile ambacho amekuja kukizungumza hapa msanii Harmonize. Na hii inaweza ikawa ni kwa mara ya kwanza kabisa msanii Harmonize amefunguka kuhusu Ibraah. Msanii Harmonize ameshare kupitia ukurasa wake wa Instagram, Insta story, hiyo inaonyesha ngoma ya Ibraah iko nafasi ya kwanza katika ngoma ambazo zinafanya vizuri au zinatazamwa zaidi muda huu Tanzania. Lakini pia kuna trending ya ngoma ambazo zinafanya poa ikiwa ni sehemu ya music. Hapa inajumuisha vitu vingi sana. Kwa hiyo kwa ujumla vitu vyote ambavyo vinaangaliwa hivi sasa, ngoma ya kwake Ibraah iko nafasi ya kwanza. Kwa hiyo hii ni kubwa sana. Msanii Harmonize akaona bwana isiishie hapa, ikiwa tupo kwenye ushindani mzito na mablaza, ushindani ambao kiukweli unahitaji nguvu zaidi. Sasa ameona aje ampongeze hapa. Alishare hiyo picha na kuandika it is looks like new generation they are taking over, wakubwa tujiangalie, Chinga Shemlake watawaua huko YouTube. Sasa unaona hapa Chinga na Shemlake watawaua huko YouTube. Kwa sababu ukiangalia hapa ngoma ya kwanza ya kwake Ibraah na inafuata chini ya Zuchu katika ngoma ambazo zinafanya vizuri hapo. Lakini pia ukiachana hivyo akuishia hapo, akaja kuzungumza tena na ujumbe mwingine hapa, akamtagi Ibraah kama kamuita hivi Ibraah, afa akasema na kuheshimu bro, najizuia, walete koma pamo pavimbe ya nyingine haraka haraka tuondoke, simu za show zinalia nyingi sana, Konde Gang inaelekea, promoters waishakubaliana na bei yako, haikuwa rahisi, jini katola mganga chari. Sasa kama ulikuwa unaweka uganga bwana, tayari msanii Harmonize kasema jini kashapigwa chini hapo. Kwa hiyo ndo hivyo, unaona jinsi ambavyo msanii ameonyesha kukubali kazi ambayo ameifanya Ibraah na kupita kwenye ukurasa wake wa Instagram pia ku appreciate numbers ambavyo zinasoma huko YouTube, lakini pia tayari promoters wanapiga simu wakimtaka Ibraah kwa ajili ya show. Pia wewe unaweza ukaniachia maoni yako. Kumbuka tunapatikana Facebook, Instagram kwa jina moja la Msasa Online. Mpaka wakati mwingine, bye bye kwa sasa. Msasa kisasa zaidi.